Karibu sana mtazamaji katika simulizi ya Champion, bondia asiyeshindika, bondia ambaye hakuwahi kupoteza pambano lake, Khabib Nurmagomedov, aliyechagua Ramadhani kuliko ngumi. Kila zama zina mashujaa wake, lakini mashujaa wa kweli si wale wanaoshinda mapambano tu, bali ni wale wanaojua lini wasimame na kwa nini wasisimame. Leo nakuletea stori ya mtu aliyefundisha dunia somo kubwa bila kupiga ngumi. Khabib Nurmagomedov, bondia wa Kirusi, Muislamu na bingwa wa dunia wa UFC. Yeye ni nani? Khabib Nurmagomedov alizaliwa katika jimbo la Dagestan nchini Urusi, katika mazingira magumu ya milima na maisha ya nidhamu. Alikulia katika mafunzo ya mapambano tangu utotoni chini ya malezi ya baba yake Abdulmanap Nurmagomedov. Katika ulingo wa UFC alipigana mapambano 29 akishinda yote 29. Hakuwahi kushindwa hata mara moja. Lakini pamoja na umahiri wake wa ngumi na mbinu, Khabib alibeba kitu kizito zaidi moyoni mwake, si chingine, ni imani yake, na hichi ndicho ambacho kimenisukuma kukupa simulizi yake. Katika kilele cha umaarufu wake, Khabib aliwahi kuulizwa kuhusu kupigana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho mapambano makubwa huleta fedha, sifa na hadhi. Majibu yake yalikuwa mafupi lakini mazito kama jabali. Khabib alinukuliwa akisema, naweza kuacha mapambano lakini siwezi kuacha Ramadhani. Ngumi ni kazi yangu, lakini dini yangu ndiyo maisha yangu. Maneno haya aliyasema katika mahojiano ya wazi kabla ya mojawapo ya mapambano yake makubwa, alipokuwa akieleza kwa nini hatopunguza uzito wala hatopigana akiwa amefunga. Aliongeza kwa msisitizo akisema, nikipoteza pambano si mwisho wa dunia, lakini nikimpoteza Allah nitakuwa nimepoteza kila kitu. Hapo ndipo dunia ikatambua huyu si bondia wa kawaida, huyu ni Muislamu anayejua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funzo kubwa kwetu tunapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hadithi ya Khabib itukumbushe tuliyofundishwa na Quran na Sunna. Ramadhani haipimwi kwa ratiba za dunia, bali kwa mizani ya akhera. Mafanikio ya kweli ni kuchagua Allah pale unapokuwa na chaguo jingine. Heshima Muislamu ipo katika msimamo na si makelele. Katika dunia inayosema pesa kwanza, dini baadaye, Khabib alisema dini kwanza, mengine yaje baadaye. Tunapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hadithi ya Khabib iwe ndio kioo chetu wote, wana michezo, wasanii, wafanyabiashara na Waislamu wa kawaida, hata wale wazee wa Ramadhani Cup, na hasa iwe ni mwito kwa mabondia na wanamichezo wa Kiislamu. Inawezekana kushindana duniani bila kushindwa mbele ya Mwenyezi Mungu, na kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah humbadilishia kilicho bora zaidi. Asante kwa kuwa nami. Ndimi Abdullahi mwana wa